Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Meno sio hiyo ndo ya kwangu mimi, sio long'olewa meno.
Wakati huo meno unayo hapo.
Mimi meno nayo haya. Sasa pale kuna watoto wa kike wale kalad wameng'olewa meno ya juu, haya ya juu haya.
Mm. Ah.
Yanang'olewa ya juu haya.
Maksudi yani.
Yaani na shughuli yake kwenye mapenzi.
Mm.
Yale meno yaking'olewa.
Mhm.
Mshanielewa Manisefu.
Ah.
Sasa namuuliza
Tulisoma Cuba tunajua. Aha.
Unaona bwana. Namuuliza sasa hii mali yako ilong'olewa meno, anambia wewe bwana Kajole acha mambo hayo bwana, hiyo ndo mali yangu bwana, wewe unajifanya rasta sana. Anambia njoo basi juu huku.
Mm.
Anakuja juu huku. Mara akapanda juu kule. Panda juu anambia anambie ndugu yangu. Vipi mambo yanaenda vipi? Nasikia kuna mipango mingine. Anambia Manikajole tulia, mimi nitakuja kukwambia. Yaani hiyo mipango mingine huko ndugu yangu, ukija kusikia kama hutokwenda, ukijasikia mimi nimeenda jela au watu wameenda jela, ujue si tulikwenda huko. Nikamuuliza wapi? Ananiambia uko Belleville. Yaani ile Blue Down ile nyuma yake ndo naipata Belleville.
Mm.
Yaani maeneo hayo pia ni ya wazungu na makaladi, yani wanakaa huko.
Nzuri.
Ukitoka Belleville unakuja kuna sehemu nyingine inaitwa Belha. Naona Manisefu bwana, anaambia bwana sisi tuna mchongo mwingine huko Belleville tushaenda kuangalia.
Mm. Mm.
Itakavyokuwa ndo hivyo hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Mm.
Alafu strip hii bwana, mimi Manikajole bwana, mimi nikipiga sijui nini ujue mimi nitakwenda zangu Uingereza si.
Mm.
Mimi kaburu nishaichoka sio.
Nishaichoka.
Na nahisi huyu Azizi Adubu hayupo pale.
Mm.
Na mwingine huyu anaitwa Azizi Mixer yule Aljabri yule.
Mm. Na Jabri eh?
Ndo alikuwa kakaa naye yule Cape Town, Azizi Mixer naye naona yuko Uingereza pia.
Mm.
Kama alivyo nani yule Jimmy.
Mm. Jimmy eh.
Pia hao pia ndo walikuwa wamepania ile mbaya si.
Eh bwana.
Basi naambia bwana, sisi ukipiga mchongo mwingine tutakwenda zetu, mimi nitakwenda zangu. Nikamwambia mimi nakuombeeni mavumba ndugu zangu bwana.
Mm.
Kama mimi nipo hapa lakini mimi pia nataka kusafiri lakini sielewi kama nitakuja kusafiri au vipi.
Au vipi? Mm.
Basi Manisefu ile siku pale ile Jumapili mara kaja Bunju mle ndani.
Mm. Mm. Eh.
Aja Bunju mwanangu.
Eh.
Manisefu maana kuna watu wengine wanaambiwa anavuja damu mkononi humu.
Mm. Mm.
Huku katobolewa huku unaambiwa kikisu kuingia ndani, kimeingia kwenye hii nyama ya tumbo hii, kimetoboa huku nyuma na huku mbele.
Mm. Mm. Mm.
Wamuuliza vipi Bunju? Anaambia wale makaladi pale nini pale Salt River sio Station Road wale.
Mm.
Eti wale wanataka kunikaba mimi au kama wanikabe mimi si.
Mm.
Wanataka wachukue simu yangu nini eti wananitishia visu. Mimi mwenyewe sielewi kumamake. Nyie mtaenda kuambiwa huko Station Road sio ilivyokuwa sio.
Mm.
Wameingia kule kwa Wangola wananikuta mimi eti wanataka kumkaba. Kuna Mwangola mmoja walimpiga visu akamuua, alikuwa anaitwa Shaba huyo. Smart wa Mwangola wewe.
Mm. Punguza maneno makali eh.
Mimi mtakwenda kuambiwa mtasikia huko.
Mm.
Basi pale pale tunamwangalia yule anavuja damu ile kunjani, akamchukua na gari akampeleka hospitali.
Mm.
Kenda akashonwa shonwa akarudi akawa kakaa mle ndani.
Mm.
Kukaa mle ndani pale tuko Kent Street, mara makaladi wanakuja huko wako kama 8.
Mm. Mm. Mm.
Where is the Bunju Wallace? Bunju Wallace stepped the knife, my brothers. Where is the Bunju Wallace? Bado tumekaa kimya pale nje kwenye na kinyumba yetu wenyewe pale nje pako wazi. Alafu nyuma ndo kinaanza kigorofa, yani unaweza ukaingiza gari pale kwenye ile nyumba kwa getini pale.
Mm.
Sasa sisi tumekaa kwenye baraza ile pale. Wamekuja wote wameingia pale ndani pale. Where is the Bunju Wallace? We want to go inside to find the Bunju Wallace. Nikaambia washikaji, Hebu waambieni waingie ndani watuone.
Mm.
Sasa yule mmoja yule alikuwa anaitwa Mareza.
Mm. Mm.
Yule Kunja anakamwambia, "Mareza, get inside." Anataka kuja kuingia inside. Mwenzie Kala akamwambia, "No Mareza, don't go inside man. Bongo man is a crook, my bro man. You going inside, they're going to kill you." Naomba wakarudi wote wakawa wako pale uwanjani wamekaa. Nikamwambia, unaona hizo kelele zote hizo mikwara hiyo. Nikamwambia, Bunju Wallace is not here, my bro. Tell Bunju Wallace any day when we get him Salt River we kill him. Why tell him Bunju Wallace? Tukaambia okay, we come to tell him. Kumbe Bunju Wallace katoka yuko juu ya kigorofa kule, anawaangalia kwa chini hivi.
Mm. Mm.
Wao wamo anaangalia, kaeka kiti anawaangalia pale chini.
Hamuoni.
Basi hao wakachukuana, wako chilalila wamelewa.
Mm.
Nikamwambia si waonao nyi hawa tusiwafagilia hawa, tukisema kila siku tunawafagilia hawa wenyewe ona wote hao wangapi wale, yule nani Chara, yule nani, unajua si hawa tunakutana nao usiku au tukienda kuiba
Mm.
wenyewe hawa si wanafagilia wanavyotuona usiku hawa.
Mm.
Ambia sawa, mna kuwalegezea hawa.
Na kwa tubula tu.
Yani hawa wakileta tu nini hawa tunaruka nao.
Mm.
Chara na nani Azizi Adubu anaambia Man Kadiole hawa, yani hawa tunaruka nao kinoma noma. Yani hawa wasilete masiara, wakileta masiara hapa hii Kent Street hawa ndugu zao watakuja kuwasaidia hawa. Alafu bandari hiyo hapo, yani hawa tunawafanyia hawa kwa mamake wote tunawatoa maiti hapa, alafu wote tunaenda kupanda meli. Na tukifika si tunajipakia meli yoyote ile, hamna hatuangalii chata siku hiyo. Kunjani anasema nini Man Kadiole, kachukueni bia bwana tuje kunywa hapo.
Mm.
Watu wakaenda wakachukua bia pale barazani.
Tupate roho kwanza.
Tukakaa pale, ukawa tumekaa barazani nje pale.
Mm.
Mimi sinywi bia sio.
Mm.
Mimi nikatoka pale nikapanda zangu juu ya fleti kule.
Nakunywa waini au vinibu.
Mimi sinywi bia, sinywi chochote. Sinywi siku hiyo.
Lakini sisi siku aliniambia kwamba bia na ukishushia na unga ndo kwa mtamu.
Ndo siku hiyo sasa tulipopiga mavumba siku ya pili yake ndo alikuwa anakunywa kina Azizi, ndo nikawa sasa na mimi Azizi kaniletea wakati tuko kule kempu ya Waislamu.
Eh, eh, najaribu na test eh. Eh,
Unaona bwana, lakini mimi sinywi sana vitu hivyo Manisefu, kwa sababu mimi nilikuwa teja
eh,
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
konki yani.
yani teja konki. Basi wakaenda wakachukua bia nini wakawa wanakunywa pale.
Mm.
Wakateremka wale watoto wa kike kule wote na wakawa wamekaa nje pale tunakunywa.
Mm. Wewe kwa nini? Kwa mafaibo.
Mimi nikawa na kwanza nikawa nakula unga tu hapo, mimi kama joka la kibisa Maalim Seif.
Ah.
Yani hilo joka, yani nilikuwa joka la kibisa.
Sasa joka kibisa, unajua sifa ya joka kibisa. Joka kibisa ling'ati wala liumi yani. Yani lipo lipo tu.
Mimi sasa najua joka la kibisa, yani mimi nakula unga tu.
Yaani joka kibisa ling'ati, yani linapapasa papasa hivyo.
Altom mimi sikuwa hivyo, mimi ni joka la unga tu, yani nakula unga.
Ehe.
Na pia hata mambo ya mapenzi nilikuwa sina Maalim Seif bwana.
Mm.
Sina, sijui Mungu kaniumbaje yani.
Ehe, kwa hiyo mkaagiza bia sasa pale, mkaagiza bia.
Wakaagiza bia pale juu ya baraza ile, wakawa wametulia wanaku.
Anakunywa.
Kwanza walitaka watoke waende baa.
Ah.
Nikamwambia wewe Kunjani, ukienda baa huko enda kutafuta matatizo. Utoke hapa mwenda baa huko mtakwenda kuuliwa, mtaenda kuua huko.
Naenda kupiga kule. Mm.
Itakuwa matatizo. Sio bora mnywe hapa hapa ndani kwenu, geti ile kule tunafunga, tunatulia hapa.
Mm. Hapa pa stay.
Poa bwana poa. Basi Kunjani akachukua gari ile akaingiza ndani pale, ukawa anakunywa bia pale. Bia, mibia yao si unajua mitulinga ile.
Ah.
Pombe hilo, Castro sijui nini. Mimi nikapanda zangu juu nikametulia na mimi nakula ngada yangu.
Mm. Mm.
Kumbe sasa katika wale watoto wale wa nne mule ndani kule juu kuna mmoja mteja.
Mm. Mm. La unga nalo. Mm.
Anakula unga ile mbaya naye.
Mm.
Sema sasa na ndo mpenzi wa yule Kunjani, lakini Kunjani alikuwa hajui kwamba yule anakula Malesa anaitwa huyo.
Anakula unga. Mm.
Basi kenda chini huko kanywa bia, kanywa bia, naona kapanda, namsikia, nasikia zile ngazi za mbao zalia. Gudu, ga, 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 ga. Nasema nani wanakuja huku juu huku?
Mm.
Wote si wako chini wanapiga kelele huku.
Mm.
Mara namuona mtu atokeza pale kwenye kile kinini cha juu kile.
Mm.
Bongo man, Man Kajole, naambia nini? What is your name? My name is Malisa man. Where you come from? Me, I come from Mitchell's Plain. All of you coming from Mitchell's Plain. Yeah, Mitchell's Plain where? Town center, man, bro. What do you want? I'm a smoker, man. Man Kajole, I'm got a rosto since yesterday. I never smoke, Man Kajole. Lakini cheki pale nimekaa na unga kwenye kigae. Kamwangalia, nikamuuliza, who your boyfriend? My boyfriend is Kunjani. So I must tell Kunjani, I give you the unga. No, my Kajole, don't tell Kunjani me I'm smoking.
Mm.
If Kunjani know me I'm smoking, he's going to close the love for me.
Mm.
Eti Kunjani akisikia kwamba yeye anavuta unga, Kunjani atakwenda atafunga mapenzi na yeye kwa sababu atakuwa ni mteja.
Mm. Mm. Mm.
Kumwangalia Mwanisefu, ujue unapokuwa mteja alafu akija mtu yani, alafu ukijua mgeni, alafu akikwambia ana arosto,
Mm. Mm. Mm.
yani kama unajua maumivu ya unga, basi utampa tu unga.
Mm. Utampa unga.
Utampa unga tu.
Sasa mimi naomba tuishie kwa hapa. Ndugu zangu, mnavyotuona leo tumenyanyuka nyanyuka sana hapa, tumefanya mara ngapi leo hapa mpaka tunarudia?
Nadhani mara tatu.
Mara nne.
Nafika mara nne.
Tumerekodi mara kwanza kama dakika 30 na kitu hivi ikawa imekata. Tukaendelea tena na tukawa tumeenda karibia 1 hour na nusu, lakini huja kuangalia kumbe imeingia dakika 30 na kitu hivi. Tukabadilisha simu tena, tumeweka simu nyingine tena hivyo hivyo. Kwa hiyo simu nyingine tukarekodi dakika 5, lakini tumekaa tumezungumza dakika karibia 30, lakini kumbe zimeingia dakika 5.
Tano.
Ikawa simu imehiti, imepata moto. Kwa hiyo tena tukabadilisha tena simu. Kwa hiyo yani ukavyoona ninavyonyanyuka nyanyuka hivi nakuwa naenda kuangalia, je, haijakata au imekata, imekata au haijakata. Kwa hiyo ndio maana kwa sina utulivu kidogo, kwa sababu nilikuwa naangalia simu inakata.
Simu inaenda vipi?
Umeona, lakini inshallah tutapata vifaa tu, inshallah ipo siku moja.
Inshallah kwa baraka zake Allah si tutapata vifaa.
Kwa hiyo tutapata vifaa pia. Kuna mdau mmoja anaitwa Fadhili Ali. Anasema story nzuri ila unapenda sana unga Man Kajole.
Fadhili Ali huyo. Sasa Fadhili Ali, mimi sipendi sana unga, lakini katika mwenendo wa stori hizi, yani unga ndo ilikuwa maisha yenyewe yaliyokuwepo hapo. Sasa siwezi nikaacha kuongelea, na hichi kitu hichi ni kitu kibaya sana, yani kimeniharibia mimi kila kitu Alfadhili. Sasa katika life yangu yani ya kutoa storia ya maisha yangu mimi sitoweza kuacha kuusimulia Manisefu unga.
Sawa sawa.
Kwa sababu nikiacha kuusimulia unga itakuwa naidanganya jamii. Jamii itajua mimi kama nilikuwa sio mteja, lakini kumbe nishapitia maisha ya Sasa inabidi nifahamishe jamii iweze kuondokana na kufikiriana kitu kama hicho, uteja.
Ya uteja. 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 Kuna mwingine hapa Ibrahim anasema, Ibrahim Abdallah anasema Ras Kajole mwaga moto. Alafu kuna mwingine anaitwa Saidi Masudi anakuambia pole sana Ras Kajole, Allah atakuafu inshallah.
Inshallah, asante brother.
Asante sana Bab Saifu kwa kujibu maswali yangu kuhusu Ras Kajole ya maswali niliyokuuliza jana ale. Kwa hiyo tunao wadau wengi pia, lakini sasa tunarekodi kwa simu kidogo na tupata sana kukaa kwa utulivu pia. Kwa hiyo tunanyanyuka, tuna watu wengine wana doubt, anasema bwana sauti inakuwa ni ndogo kwa Ras Kajole, hatoe sauti. Jamani hatuna maiki. Tuletewa maiki na mfadhili mmoja, lakini zile maiki kidogo sio nzuri. Tukirekodi kwa muda fulani zinakuwa sauti haingii tena, inakata.
Inakata.
Kwa hiyo tunajikuta tunarudia mara kwa mara. Kwa hiyo tukaona bora tusitumie ile maiki tena. Kwa Kama una maiki nzuri basi sisi tuko tayari kuipokea ili tufanye nini?
Yaani Babsefu bora iwe mic ile ambayo unachomeka halafu inakuja labda kama hivi na waya kuliko ile ambayo inakuwa wireless.
Waya ya Bluetooth inakuwa inasinzia sometime, kwa sababu tukirekodi kama dakika 20 vile Bluetooth inasinzia.
Ile inakuwa stone.
Kwa hiyo ukisinzia sisi tunaendelea kurekodi huku, kumbe sauti haingii.
Sana. Kumbe kule haingii.
Kwa hiyo kama una waya mic ile waya kuingiza kwenye simu, na simu tunatumia ni simu za iPhone.
Mic ambayo ina waya unachomeka
Kwa hiyo kama utakuwa na waya ambao kuingia kwenye simu ya iPhone moja kwa moja itakuwa ni vizuri pia.
Ni vizuri zaidi, yani utakuwa umetusaidia vizuri sana hapo.
Imetusaidia kwa sababu tunakuwa tunarekodi simu iko karibu na sisi. Waya ikiwa mrefu hata mita 2 au 3 inatosheleza pia.
Tatu,
Kwa hiyo mic ya Bluetooth inatuzingua sana.
kuliko mic ya Bluetooth.
Kwa ndio maana tunakuta tunasimama mara kwa mara kuangalia video zetu, kuangalia, na hatuna muda kufanya shooting muda mrefu sana kwa sababu hatuna kamera, ni simu.
Hii ni simu tu napata moto kama leo mpaka imepata moto simu.
Kwa hiyo tunakaribisha, imepata moto. Kwa hiyo tunakaribisha ambao mtu kama una kamera yako unataka kutupa sisi au una cha kutuchangia, basi tuchangie kipindi chetu kiendelee vizuri zaidi ya.
Vizuri yani, sio na mistake.
Tusiwe na mistake yote kumwaga mwaga moto. Kama pale sasa hivi alhamdulillah tuna laptop pia, tumepata pia laptop kutokana na wadhamini wenu nyinyi ambao watu wamejitolea, mwenye 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, mwenye laki, mpaka tumeweza kununua laptop ambayo ni ya 1,200,000.
Laptop.
Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo watu ambao wamejitolea wengi wapo wamejitolea. Kwa hiyo hata nyinyi wengine mnaweza mkajitolea pia kwenye kuhusu swala la kamera pia.
Inshallah, inshallah.
Kwa hiyo tuko pamoja mkono kwa mkono hadi peponi inshallah.
Inshallah.
Kwa leo tunaishi hapa, tuko na Kajole.
Hapa.
Au na zaidi ya Kajole labda kuongea na jamaa.
Mi sina la zaidi bwana, nasema la zaidi tu our brothers wanaotuangalia bwana Man Safe. Unajua leo kama leo hii naishi hapa kwako, au sio eh? Yaani na mimi natakiwa niwe na sehemu yangu ya
Ya kwa maana anaishi kwangu, mvua kwake imeingia kule mvua. Kwa hiyo yupo nyumbani kwangu hapa.
vitu kibao, yani maji yako magotini. Unaona Man Kajole bwana. Sasa kama wapo wanaweza kuchangia hata shilingi 3,000, yani bora mchango tu kidogo chao kwetu ni kikubwa. Mimi nawaambia hivyo tu ndugu zangu, alokuwa Muislamu, alokuwa Mkristo, alokuwa hana dini. Yani dini ni imani tu Maalim Seif, sio?
Imani tu.
So dini labda nini, dini ni imani, yani kuamini Mungu yupo, kuamini kuna kesho kuhesabiwa, kuamini kwamba kuna malipo na kufufuliwa.
Ni imani. Kuna kufufuliwa,
Dini ni imani tu. Sasa kama yupo mwenye imani, naombeni tuchangie, nichangie kidogo chochote kile ambacho kitaweza kunisaidia.
msaidia Kajole. Kwa hiyo tujitahidi kwa, na hata ukiniona leo hivi nimetinga sana hapa, nachoka sana, piga miayo sana, nachoka. Labda kwambia maana nikajua mimi nalala saa ngapi mwana?
Nalala saa 9 usiku ndo narudi hapa nyumba.
Saa 9 narudi nyumbani hapa.
Na sijui sasa kama nalala muda huo huo. Pengine anaweza akarudi saa 9 lakini akalala saa 10 au saa 11 moja.
Siwezi kulala muda 11, siku nyingine umeona 12 tu utashamka.
Unaona hiyo? Wewe ndo unalala.
Una ukilala tena kidogo kipindi cha Ras Kajole. Kwa hiyo nasinzia sana, nakuwa nachoka sana.
Unaona, ndio maana anakuwa anasinzia na Maalim Seif.
Kwa hiyo yani kwamba nafanya kipindi kwa mapenzi tu ya moyo, lakini kwamba kwa muda mtu unakuwa unachoka sana, muda mwingi unakuta unakaa hapo unapiga miayo, tunasikia usingizi yani.
Ya moyoni. Unaona sinzia.
Au sio Kajole?
Sawa sawa myself.
Kwa hiyo basi ni hivyo, msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube na pia kutufuatilia kwenye mitandao mingine yote inshallah.
Na kubonyeza kengele hapo.
Na
Nding nding. Tunaomba sana hilo bwana.
alhamdulillah rabbil alamin.